Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sayansi na hijra, pagumu pagumu sana, kwa sababu sayansi ni fani ambayo inahitaji mambo mawili makubwa: observation and experimentation. Yaani inahitaji tafiti na inahitaji majaribio. Bahati nzuri, aliyeitaka mada hii ni mjuzi sana, akafahamu kwamba sayansi zagawanyika sehemu mbalimbali. Kuna sayansi ya akili ambayo ni psychology, ukitafuta kwenye hijra unaipata. Alafu kuna sayansi ya jamii ambayo ni social science, ukitafuta hiyo kwenye hijra unapata. Mwamerika mmoja ambaye ni mtaalamu wa sayansi ya akili, psychologist, alikuwa akiitwa Abraham Maslow, kazaliwa mwaka 1908, kafa 1970. Huyu katika jamii alieleza kwamba jamii ina mahitajio manne, matatu makubwa. Miongoni mwa hayo ni mahitajio ya kisaikolojia. Ili jamii iwe bora, lazima kuwe na mahitajio ya kisaikolojia. Ukitazama mahitajio ya kisaikolojia na hijra, utaona kwamba hapo kuna upenyo wa hijra na sayansi. Utulivu wa akili unahitajika, na pia katika saikolojia kuna kuhamasisha, kulea furaha ya mtu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakutana kwa siri, niwazungumzie wale watu 12 kabla ya watu sita, baada ya watu sita aliowazungumza Sheikh Muhammad na watu 12, na ndio inaitwa al-Aqabatul Ula, watu wa tarehe wanajua. Aliwaambia watu wale 12, nisikilizeni kwa makini sana. Watu 12 aliwafanyia jambo kubwa sana. Moja, aliwaapisha. Albai'a ni kiapo cha utiifu. Aliwaapisha tena kwa kuwapa mikono, kwa kiapo cha kuwapa mikono, akiwataka watekeleze mambo sita wale watu 12. Wakifika Madina watekeleze mambo sita. Yale mambo sita kwa hakika ndio msingi wa kufika Uislamu hata hapa Kibaha, ndio msingi wa wale watu wa Maka Muhajirina kuhama kule kutoka Maka kwenda Madina. Msingi wake ulikuwa hayo mambo sita. Jambo la kwanza aliwaambia, msije mkamshirikisha Mwenyezi Mungu. Nataja haraka haraka tu shirki, kwamba yoyote asije akathubutu kufanya shirki.
Jambo la pili akawaambia kwamba msiibe. Hili la pili sema msikose uaminifu, kwamba usiibe kitu cha watu, cha mtu. La tatu, msije mkazini, nyinyi watu 12, zina. Jambo la nne, msiue. La tano, msizushe. Na la sita, msije mkaikataa amri yangu. Bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a, mpaka mwisho wa hadithi hiyo. Sasa haya mambo yote ukiangalia ni mambo ambayo lengo lake kubwa ni kujenga jamii bora, lakini kwa kutumia vipengele vya kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu shirki inaathiri sana akili, na sehemu inayoathiri sana akili inaondosha amani ndani ya nafsi, amani katika jamii. Kielelezo chetu kikubwa hapa ni amani, na ukiona hivi mambo sita yote alikuwa anatengeneza amani. Ni wazi kwamba mahala ambapo shirki imetawala sana, watu huwa na hofu sana, ndivyo sivyo? Kwa Mtume Muhammad aliwakataza shirki, kwa sababu shirki inaondosha kitu kinachoitwa social stability, kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Kwa mfano, ukitaka familia yako isambaratike kabisa, wasiwe kitu kimoja, atokee mmoja tu aseme mama ni mchawi au baba ni mchawi, hiyo familia ishafika mwisho, haitoungana tena, kwa sababu dhana ya shirki inaondosha social stability, ule utangamanifu wa kijamii. Au mahala kukaambiwa kwamba fulani mchawi, basi sehemu hiyo huyo mtu hakubaliki tena katika jamii, kwa maana ushirikina unajenga uadui na uadui unajenga hofu, hofu inajenga uvunjifu wa nini? Wa amani. Mtume Muhammad, jambo la kwanza akamwambia bai'uni ala alla tushriku billahi shay'a, kwamba mfanye kiapo cha utiifu baina ya mimi na nyinyi, ya kwamba hamtomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Jamii ile kwa kujengwa na hali hiyo ya kukosekana shirki katika jamii ya Madina, yalikuwa ni mazingira mazuri ya kuwakaribisha muhajirina. Lakini la pili akaambia msiibe. Kuiba ni neno moja tu, lakini ni itlaqu baadhi biiradati lkulli. Watu wa balagha mnajua, sio? Kwamba ni kutaja, ni kuachilia kitu kimoja kwa ajili ya kukusudia vyote ambavyo vinavunja uaminifu. Kwa lugha fupi ni kwamba aliwaambia hakikisheni mnakuwa ni waaminifu wa kupita kiasi, watu wale 12, kwa sababu wale ndio wamwakilishe Mtume Muhammad. Na kukikosekana uaminifu kwenye jamii hiyo, jamii lazima itaingia ufukara kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Al-amanatu tajlibu rizqa, uaminifu huo unavuta riziki.
Kwa ili ile jamii iwe salama na wale waaminike kwamba ni wajumbe wa Mtume Muhammad na wavae ile heshima ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia swala zima la wizi. Sasa katika sayansi yaingiaje sasa wizi? Ni kwenye saikolojia tu, kwamba mtu akifahamu kwamba hapa hapaibiwi, mtaa huu hakuna wizi, anakuwa na amani. Ndivyo sivyo? Jambo la tatu, akawakataza zina, kwamba nyinyi 12 nyinyi asionekanike yoyote anafanya uzinifu. Sababu ni wakilishi wa nani? Mtume Muhammad. Zina pia inajenga hofu na inaondosha ile social stability. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo haya mambo haya mpaka ikafikia mahala kabla msiue, wametajwa watoto wadogo, lakini ni kwa ihtimamu tu, lakini kwa ujumla ni kwamba usiue, kwamba nyinyi watu 12 msije mkaonekana na dalili au na mazingira ya kuuaua. Ndio hiyo amani inayozungumziwa. Mahala kukiwa na wizi hakuna amani, kukiwa na ushirikina hakuna amani, kukiwa na nini hiyo uzinifu pia hakuna amani. Sijui kwamba mtaa kukipatikana watu watano tu ni wazinifu sana, kama huo mtaa una amani? Hauna. Kwa wazazi hauna amani, ndivyo sivyo? Si kwa wazazi tu, hata kwenye wake zao hakuna amani. Lakini waonaje yule akigundua kwamba yule ndiye anayetembea na mke wako? Watu wanauana, si ndivyo? Kwa utakuta haya yote sita ni saikolojia ya akili, ni sayansi ya akili. Mtume Muhammad aliitanguliza Madina sayansi ya akili ili Madina itulie. Tumefika mangapi mabwana? Tukisiko tuko darasani mangapi? Matano. Usiue la tano, si ndio? La nne usiue. La tano, msiwe wazushi, kwamba nyinyi mabwana wa Mtume Muhammad, msimzushie mtu, usiwe mwepesi kumsema mtu kwa ubaya, ndivyo alivyoambiwa. Kwa sababu unapomsema mtu kwa ubaya, akijua, unaondosha mapenzi, unaondosha nini ile, inaua ile social stability. Na jamii ya Kiislamu huwa tunagawanyika kwa sababu hiyo tu. Hii buhutani inafanya jamii isiwe moja, kwa sababu mtu anaweza akazungumza jambo ambalo hana hakika nalo hata kidogo. Uzushi, Mtume akakataza. Angalia hili la mwisho. La mwisho mimi na wewe tungelipanga lingekuwa la kwanza, lakini Mtume la mwisho akasema msije mkaniasi mimi. Unajua hikma kuwekwa mwisho ni kwamba ili uwe na utiifu kwa amri za Mtume Muhammad, umtii Mtume na umpende na umzingatie, tanguliza haya mambo aliyoyataja matano kwanza. La kwanza shirki, la pili usiibe, la tatu usizini, la nne usiue, la tano usizushe, usiwe mzushi, la sita wala msije mkaniasi mimi. Haya mambo 12 waliondoka na tabia zile 12, product ya zile tabia 12. Baada ya mwaka mmoja wakarudi na hizi tabia 12, hawakuachiwa hivi hivi, walipelekewa mwalimu wa kuzisimamia ambaye ni Mus'ab bin Umair, na huyo ndiye mwalimu wa tawini wa mwanzo. Tunaposomesha wanafunzi, Sheikh Mziwanda ana watu wengi huko matawini huko, Mikoani, wapi wapi, Sheikh Mbwera, hawa wasomeshaji wote ndio tabia zao. Lakini mwalimu wa kwanza wa tawini katika dunia ni Mus'ab bin Umair. Huyu akasimamia zile tabia alizoagiza Mtume Muhammad zikatekelezwa Madina. Ngoja nikupeni matokeo yake. Matokeo yake wakasilimu watu, wakapatikana Waislamu 73. Mtume ni ndani ya miaka, ni kwamba ni mwaka mmoja baada ya hawa 73 usilimu. Alipokelewa katika mji wa Madina. Ukisoma ile suwaru min hayati sahaba, hakuwa na mahala Madina, kulikuwa hakuna mahala pa kukanyaga. Mji wote wa Madina umejaa waumini wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa, mpaka kila mmoja anatamani Mtume afikie kwangu. Lakini unajua product ya mapokezi hayo ililetwa na mambo mangapi? Sita. Sisi Waislamu tuyavae mambo sita hayo katika jamii, tutapata mabadiliko chanya katika jamii. Lakini la mwisho kwa umuhimu kwa sisi tu, kuna hapo sayansi ya uongozi niiweke mwisho, na ndio mwisho hapo. Wale muhajirina waliotoka Maka kwenda Madina walipewa interview, haikuhama hivi hivi. Sharti la kuhama, ikiwa baba yako, mama yako, watoto wako hawajanikubali mimi mtume, utawaacha Maka, na hawajakubali Mungu utawaacha. Ukihama uhame mwenyewe. Ikiwa wamenikubali hao, nao pia wahame. Hiyo ni interview kubwa sana. Lakini walihama watu kama nani yule Arrumi yule Suhaib Rumi, alikuwa ni tajiri mithili ya tajiri mkubwa mnayemjua katika nchi yetu, lakini naye aliambiwa kwamba aache mali zake zote na miradi yake yote, ahame kwa ajili ya Mungu na mtume. Wakahama, kundi dogo likatoka, lile kundi dogo lile likaitwa Muhajirina. Alipofika Madina alipokelewa sana Mtume Muhammad, lakini hakuangalia ule wingi wa watu, akawapa interview wale wapokezi wa Madina. Interview aliyowapa ni kwamba ndugu zenu hawa wametoka, hawana ndugu, hawana nyumba, lakini walikuwa matajiri wakubwa kule, hawana mahala pa kuishi. Mwenye nyumba moja mbili ampe ndugu yake, mwenye nyumba moja aigawanye, amgaie ndugu yake wa Maka. Ikaenda mpaka hata mwenye mke zaidi ya mmoja atoe. Mtume alikuwa hawaonei, alikuwa anatengeneza kitu ambacho kimefikisha Uislamu hapa Kibaha. Wakajitokeza wachache, na bila shaka hata angefanya interview hapa msikitini, interview ingeingia hapa msikitini pia wangejitokeza watu wachache. Hao wachache hao ndio wakawa ni Ansar, na hao wachache waliokubali kule wakawa nani? Muhajirin. Mtume akajua hii ndio first 11 yangu. Alikuwa anatafuta first 11, ndivyo sivyo, ya kwenda nayo mpaka ufike Uislamu hapa tulipofika. Hilo nalo ni muhimu katika sayansi ya uongozi. Baada ya kuyasema haya, nikupe tu hayo, wewe utakaa mwenyewe utachangamanua moja baada ya jingine, namna gani litafaa katika maisha ya kila siku, kwa sababu muda hautoshi. Lakini chukua hayo sita, Nachukua hiyo interview aliyowafanyia Mtume watu wa Maka na watu wa Madina, ukichanganya pamoja kuna kitu utakipata. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Jale min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.